Wa KASACO Media, jina langu Adela Thomas na leo niko mtaani kuhusiana na utaratibu wa serikali kuweka mfumo wa uboreshaji wa vitambulisho vya NIDA kuanzia umri 0 watoto wadogo hadi na kuendelea. Lakini mkurugenzi wa vitambulisho vya NIDA James Kaji alizungumzia Aprili kwamba wanaanzia mikoa ya Rungwe, Kilolo na Kusini kuboresha utaratibu huo. Lakini vile vile alifika mbali kwamba kitambulisho cha NIDA kutajumuisha vitu mbalimbali ikiwemo upataji wa leseni, bima pamoja na upimaji wa wingi wa damu, kwamba unavyoenda hospitalini usipate changamoto.
Hapo kwenye kuhusu kuboresha masuala vitambulisho vya NIDA, ni mimi hilo swala nimelipokea kwa furaha sana, nimelipenda kwa sababu hicho kitambulisho kitakuwa kimekombaini vitu vingi, masuala ya shule, leseni, kitambulisho cha kupigia kura, yani vitu kibao, kwa sababu mtu unatembea na waleti imejaa vitambulisho vingi, unakuta kitambulisho cha mpiga kura, sijui leseni, sijui namba ya NIDA nini na nini, lakini ikishakuwa kitambulisho kiwa kimoja afu kina combine vitu vyote inakuwepo ni vizuri, unaona. Yani ni jambo ambalo kama serikali imeamua kufanya hivyo, imeamua kufanya jambo zuri. Hata sisi wenyewe wananchi tutafanyaje? Tutalipokea kwa mantiki sana, yani tutapenda hilo swala. Alafu kitu kingine, ili swala la vitambulisho vya NIDA, mnasema mnaboresha vitambulisho vya NIDA, inakuweje mtu anapopoteza kitambulisho, aidha kimepotea kwa bahati mbaya, akifuatia kuhusu kipate inakuwepo issue, yani inakuwepo mlorongo sana. Hususan mimi mwenyewe nimepoteza kitambulisho 2022 cha NIDA, lakini hadi leo nimeshazunguka ofisi nyingi sana za NIDA kuhusu kufuatia kitambulisho cha NIDA. Kila nikienda napigwa tarehe, unapigwa tarehe pamoja na kuombwa pesa. Mpaka sasa hapa nishatumia pesa nyingi sana kupata hicho kitambulisho, lakini sijakipata. Mara mwisho naambiwa niende na shilingi 30,000 niweze kufanyeje, waweze kurenew kile kitambulisho niweze kukipata. Kwa nini inakuwa hivyo na vitambulisho? Kipindi yupo Mheshimiwa Magufuli aliyevileta alisema vitambulisho ni bure, uruhusiwi kutoa pesa. Kikiisha unatoa shilingi 5,000 kwenda kukirenew. Lakini pamoja na hivyo watu tunaombwa pesa kibao kuhusu kurenew vile vitambulisho, kuvirudisha endapo umepoteza. Kwa nini inakuwa hivyo? Ili serikali iweze kuliangalia kwa jicho la umakini. Kuhusu hivyo mimi nimefurahi, wafanye tu hivyo kama wameamua kufanya hivyo kuanzia miaka 0 na kuendelea. Mwisho ni miaka mingapi? Au ni Okay, sawa, ni vizuri.
Kuendelea ni mwendelezo.
Mimi nimependa. Kibinafsi, mimi binafsi yangu nimependa.
Basi serikali inakusikiliza, inakutazama, wapi iboreshe?
Yaani iboreshe kwenye hili swala la kuhusu, kwa mfano umepoteza kitambulisho hivyo, kwenye kufuatilia inatakiwa iwe kwa haraka, kwa sababu kile kitambulisho ni kitambulisho cha muhimu. Mtu anakwama kwenye kufanya mambo yake ya msingi kwa sababu ya kile kitambulisho hauna. Unaanza kutembea na namba ya NIDA. Namba ya NIDA unaweza ukaisahau kichwani, aidha umesave kwenye simu, simu imepotea, unafanyeje? Unaona, hadi uanze kumtafuta yule mtu anayesajili line, uanze kumtajia namba kwa ya simu ndio upate namba kwa ya NIDA, inakuwepo uongo. Unaona, yani mtu anapopatwa na tatizo kama hilo kuhusu kufuatilia kitambulisho cha NIDA, aidha ikichukua sana ichukue wiki au siku mbili aweze kufanyeje kupata kitambulisho. Lakini hapa mtu anafuatilia miaka hii ni 2025, kuanzia 2022, mimi miaka mitatu sasa hivi sina kitambulisho cha NIDA, natembea na namba tu. Unaona, nimeshafuatilia hadi nimechoka, nimeamua kata tamaa. Kwenye hilo hapo inabidi serikali iboreshe kwenye swala la kuhusu kupata vitambulisho kwa haraka.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Samsoni Paulo Manji.
Media, tukiwa bado kwenye mwendelezo wa kuchukua maoni mbalimbali kwa wakazi wa eneo la Tabata kuhusiana na mpango wa NIDA wa kuanzishia watoto wenye umri kuanzia miaka 0 na kuendelea. Niko hapa na mkazi wa eneo hili naye ana yeye pia kuzungumzia kuhusiana na mchakato mzima wa serikali. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Orupa Mjema, natokea Tabata Kimanga. Uboreshaji huo wa watoto kuanzia 0 na kuendelea tumepokea vizuri, ila tunachotaka serikali waendeleze kama ni hiyo nani walivyoanzisha hicho kitengo waendeleze, sio kuwa wanafanya nani wanaleta wazo kama hilo alafu baadaye wanaishia katikati, wanatukatisha tamaa sisi wananchi. Tunachotaka ni kuwa mwendelezo wa hicho kitengo ambacho wameamua wakifanye wakiboreshe vizuri, ili na sisi wananchi tuendelee kupata huduma nzuri kwa watoto wetu na jamii nzima.
Una maoni yapi kuhusiana na huo mpango kwa ujumla?
Maoni yangu ni kuwa waendelee tu kuboresha vizuri hiyo huduma ambayo wameamua kuitoa, wasiachie katikati, iwe endelezo moja kwa moja yani.
Tuseme kuwa kwa mfano NIDA kipindi kile walisema NIDA watoto, baadaye ikaishia katikati, hatujajua kuwa kilichoendelea ni kitu gani.
Anza kitu huwa hawakifikishi mbali sana, kinaishia karibuni. Iwapo kama wataweza ni sahihi zaidi, kwa sababu itakuwa wananchi hawatapata shida tena kama ya foleni na kutafuta vitambulisho vingine vya mtendaji na kadhalika. Kwa hiyo wajitahidi iwapo kama wataweza wajitahidi sana, inakuwa vizuri na inakuwa safi zaidi.
Nini maoni yao?
Maoni wajitahidi kitu anachokianzisha kifanyike, sio kinaanzishwa na waziri huyu kesho waziri akitoka kinakatika. Serikali tunakuwa ugumu kwenye hicho, anaanzisha huyu, akitoka huyu, akija mwingine afuatilii tena. Kwa hiyo mtakuwa mnarudi pale pale, mnapiga mark time pale pale, hamwezi kusonga mbele. Maoni muhimu kwamba kikianzishwa serikali iangalie, ifuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Sudi Mgeni.
Mkazi?
Mkazi wa Tabata hii.
Kuanzia mtoto anapozaliwa watakuwa wamefanya vizuri. Watakuwa wamefanya vizuri, serikali itakuwa imefanya vizuri. Hivyo sababu itakuwa usumbufu utakuwa hamna kama sasa hivi uliokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo mtu utakuwa hata mtoto akikua anakuwa anajua kabisa mahitaji yake ni nini basi. Hivyo watakuwa wametusaidia sana sababu hivyo unavyo mtu unaenda kuhangaika kama sasa hivi. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima unaenda kutafuta kitambulisho, unahangaika huku na huku kitambulisho hupati. Wapo watu mpaka sasa hivi hawana vitambulisho vya taifa mpaka sasa hivi. Lakini wakifanya hivyo watakuwa wamefanya vizuri. Watakuwa wametusaidia sana wananchi, usumbufu hautokuwepo. Sababu hata sasa hivi mtoto anapozaliwa akipata cheti cha kuzaliwa usumbufu unakuwa hamna. Kwa hiyo serikali wakifanya hivyo watakuwa wamefanya vizuri, watakuwa wametusaidia sana. Na sisi tutafurahi kwa hivyo kwa sababu usumbufu hautokuwepo na hakuna mtu atakaye kwenda kuhangaika tena kwenda kutafuta cheti cha nani, kitambulisho cha taifa.
Media, na hii ndio tamati ya mada yetu ya leo. Ilikuwa inazungumzia kuhusiana na serikali kuboresha mpango mkakati wa kuhusiana na vitambulisho vya NIDA hususan miaka kuanzia 0 na kuendelea kwa watoto. Na hayo yalikuwa ni maoni ya wakazi wa eneo hili, wamezungumza namna walivyopokea mpango huo na namna serikali ifanye nini iweze kuboresha. Wengi wao wamesema ni vizuri kwa sababu kama utatumia kitambulisho kimoja kuweza kupata huduma zako itakuwa imefanya vizuri. Aliyekuwa amezungumza mkakati huo alikuwa ni mkurugenzi wa NIDA James Kaji, kwamba labda itaweza kusaidia kuondoa changamoto za upataji wa huduma. Ulikuwa nami Adela Thomas mwanzo wa mada hii na mwisho wa mada hii. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwaheri.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.